Nimesubiri sana kuhusu jibu langu kwako, lakini bado mpaka sasa hivi sijaelewa kitu. Tatizo ni
Nilikuwa sijapata nafasi ya kuja kuongea na wewe.
Ndio tayari umeshapata nafasi, niambie sasa.
Sawa, haina shida.
Ana?
Haina shida.
Sasa ulikuwa unachelewa wapi? Simu namba si unazo, ungenipigia Lina tena.
Sio kihivyo ambavyo unafikiria.
Poa. Vipi mwanetu?
Fresh kama kawaida.
Shwari, niambie.
Ah, mwanangu naona na vibagi vibagi.
Kama kawaida mimi zangu zipo. Poa, vipi? Shwari, fresh.
Fresh.
Oya Kiubu.
Eh.
Kwani wewe zile dozi umaliza bado?
Dozi gani tena?
Dozi gani hujui? Ina maana juzi ulienda wapi?
Juzi?
Mm.
Juzi mimi na wewe tumeonana?
Ndugu yangu, mimi najua kusimama na mtoto mzuri kama vile wewe dozi leo hujameza. Alafu elewa kwamba lile gono ndugu yangu. Serious, enda kwambia mimi sitaki nikukose ndugu yangu, lile pale gono. Fanya masiala ndugu yangu, chama chiwile, hauna kazi.
Gono wapi babu, mimi naumwa?
Unaichekesha? Wewe dada.
Mimi naumwa.
Dada, sikiliza, unijui sikujui wala kai.
Mwanangu jaza wewe umeamua kuja kuniharibia au vipi?
Tulia. Sikiliza, huyu jamaa ana gono. Na mimi mwenyewe nakwambia, tumeenda wote hospitali, tumepata dozi pale na uhakika kabisa huyu kumeza kwake labda juzi na jana. Huyu akufai.
Lina, nitakutafuta baadaye.
Ili jamaa litakuua.
Afu mwanangu wewe mbona unazingua sasa?
Sasa nini?
Sasa mwanangu unaniona mimi niko na shemeji yako, wewe unakuja kuongea mambo mada kama hizo nakuaje?
Unajizilaisha. Mimi wewe na mimi umwe au sahau.
Mimi naumwa. Mimi naumwa.
Gono.
Ala watu wengine sijui wako wakoje yani mwanangu. Yaani rafiki yangu anakuja kunikanyagia mbele za shemeji yake. Poa bwana.